Sebana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2020 wakati anazungumza akiwa Chato aliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na mwenendo wa janga la homa kali ya mapafu. Bana, siku ya jana pia tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2020 akiwa kwa kule Chato, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuonyesha msimamo na kusimamia vile ambavyo alivizungumza kuhusiana na namna ambavyo atapambana na janga la homa kali ya mapafu. Bana, ndani ya G Media TZ kila siku baada ya hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwa nakuletea uchambuzi wa baadhi ya mambo ambayo ameyazungumza ili na uweze kuyafahamu, lakini vile vile kupitia kuyafahamu hayo na wafahamishi wenzako. Lakini kitu cha msingi, shukrani sana kwa wewe ambaye unachukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu hii. Tunasema asante kwa wewe ambaye unatufuatilia kila siku katika habari ambazo tumekuwa tukikuwekea kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo ulikuwa huyafahamu, lakini kama ulikuwa unafahamu pia ulikuwa hujui undani wake. Ndio maana siku ya leo nimekuja pia kuzungumzia juu ya kile ambacho alikizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya jana katika uchambuzi na kwa namna ambavyo watu wengi wameweza kupokea kile ambacho alikizungumza. Bana, tukio la kwanza kabisa ambalo rais alizungumza ni kuhusiana na kupungua kwa wagonjwa wenye homa kali ya mapafu katika mahospitali, kama vile ambavyo alitaja ya kwamba kwa sasa watu wengi wamepungua sana katika mahospitali, na kikubwa ambacho alikifanya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na Watanzania ambao walichukua muda wao kwa ajili ya kuliombea janga hili la homa kali ya mapafu ambayo mpaka leo hii haijapatikana tiba wala chanjo. Ndio maana kitu cha msingi kwa upande wake alichokifanya ni kudedicate tu sala zake kwa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kuwashukuru Watanzania kwa namna ambavyo wanazidi kufanya kazi na kupambana kila kukicha kama vile ambavyo alitoa agizo. Bana, kikubwa ambacho Watanzania wengi walifurahi ni kusikia maambukizi yamepungua katika nchi ya Tanzania kama nilivyokuambia, na hii ni kauli ambayo ilizungumzwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya jana. Lakini vile vile kitu cha pili ambacho rais alizungumzia ni kuhusiana na masuala ya kufungwa kwa mipaka. Ikumbuka kwamba nchi ya Kenya imefunga mipaka ya kuja Tanzania, na siku ya jana nimeona kuna watu 12 wa Tanzania ambao wamebainika kwamba wana maambukizi ya homa kali ya mapafu wakati wanaingia katika nchi ya Kenya, na Watanzania hao walizuiliwa. Bana, kitu kikubwa ambacho rais alikizungumza kuhusiana na hilo ni kwamba yeye hatakuja kufunga mipaka, kwani kuna baadhi ya nchi ambazo zinatuzunguka karibia nchi 8 kwa mujibu wa vile ambavyo amezungumza, na kusema ya kwamba wale wanategemea nchi ya Tanzania katika masuala ya chakula pamoja na nyama. Ndio maana ya hakuthubutu kufunga mipaka, kwani alijua kuna watu wanaingia pia kutoka katika nchi zile, huenda ndio wakawa wanaleta maambukizi katika nchi ya Tanzania. Lakini kitu cha msingi alichokifanya ni kuhakikisha kwamba hafanyi hivyo na wala hatakuja kufunga mipaka. Na kitu cha msingi ambacho amesisitiza ni kwamba aliongea na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, na katika upungufu wa tani za sukari yeye ndiye ambaye alimletea tani 25,000 kwa kumuuzia, lakini sio kumpa bure, kutokana na upungufu ambao ume experience katika nchi ya Tanzania. Bana, kitu cha tatu ambacho rais pia alikizungumza ni masuala ya lockdown. Kumbuka kwamba kuna baadhi ya wanasiasa wengi katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii wamekuwa wakipambania sana swala la kufungwa kwa baadhi ya sehemu kama Dar es Salaam, lakini kuna mikoa mingine kama Arusha na Mwanza ambayo katika data zilizopo ndio ambayo inaonyesha ina maambukizi mengi ya homa kali ya mapafu. Na rais kitu kikubwa ambacho amekizungumza ni kwamba yeye hapelekwi na upepo, ni kama baba mwenye nyumba alafu anapangiwa cha kufanya. Kitu alichokisema ni kwamba yeye kwa upande wake hatopangiwa kufanya kitu chochote na zaidi atasimamia katika kile ambacho anakiamini. Bana, ni kwa mujibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano alivyozungumza siku ya jana, na mimi na nukuu na kuletea ndani ya G Media TZ katika uchambuzi tu wa baadhi ya mambo ambayo alizungumza. Bana, kitu cha msingi ambacho alikizungumzia kuhusu kutokufunga baadhi ya sehemu kama mkoa wa Dar es Salaam, anasema Watanzania wengi kula kwetu ni mpaka tutembee, hivyo akija kufunga baadhi ya maeneo itakuwa ni so sana, kitu ambacho hakitokuwa sahihi. Bana, kitu cha nne ambacho rais pia alikizungumza na kiliwafurahisha watu wengi sana ni kuhusu swala la kufunguliwa kwa vyuo vikuu, na siku ya leo nimeona makamu wa chuo cha Dar es Salaam ametoa tamko na kusema ya kwamba anasubiri tu mwongozo wa serikali ili kuweza kufungua vyuo kama vile ambavyo rais aliagiza. Kitu cha msingi ambacho sisi tunakisubiria ni kuona kwamba atafungua lini na tarehe ngapi, kama ambavyo amesema kwa wiki hii ambayo imeanza leo tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2020. Kama mambo yakizidi kuwa safi, basi anategemea kufungua vyuo vyote vikuu ili wanafunzi wakasome. Lakini kwa upande huo hakuzungumzia masuala ya primary pamoja na shule za awali, kitu cha msingi ambacho sisi tunapaswa kukisubiria pia ni tamko jingine tena juu ya hilo kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizungumza siku ya jana. Bana, kitu cha tano ambacho kimewafurahisha Watanzania wengi katika hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhusu kurejeshwa kwa ligi kuu Tanzania bara, ambako watu wengi wanatamani kuona kabumbu ikisakatwa, wanatamani kuona Simba akipewa ubingwa kama vile ambavyo mashabiki wa Simba wanaamini. Lakini kitu cha msingi Yanga wao wanasema ya kwamba wao ndio wapewe kombe, kwani walimfunga katika mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020 ambako Bernard Morrison aliweza kupiga bonge moja la faulu. Lakini hiyo sio mada, kitu kikubwa mimi nazungumzia ladha ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameahidi ya kwamba huenda ikarejeshwa kwa Siku za usoni, na ni kwa wiki ijayo tulikuwa nalisema wiki hii kama ikiisha salama basi anaweza kuruhusu michezo yote kuendelea. Yes, bana, kitu cha sita ambacho rais pia alikizungumza ni namna ya kuzikwa watu ambao wamefariki kwa Tanzania, na kusema kwa siku hizi kumekuwa na utatanishi mkubwa sana, kwani kila mtu anapofariki basi wanahisi kafariki kwa homa kali ya mapafu, hivyo mazishi yake yanakuwa ni ajabu ajabu. Kitu ambacho amesisitiza ni kwamba hata mtu amekufa kwa homa kali ya mapafu, mwili wake unapaswa kukabidhiwa kwa ndugu yake ili wachukue tahadhari na kwenda kumzika vizuri, tofauti na namna ambavyo tumeona wanazikwa usiku. Taarifa zimesambaa kwa katika mitandao ya kijamii, lakini vile vile mganga mkuu wa serikali naye pia swala hilo aliliingilia kati na kuzungumza kwamba hakuna mazishi yoyote ya mtu yoyote ambaye anapaswa kufanyika usiku kwa mujibu wa taarifa ambayo alitoa. Lakini kitu kingine, kitu cha saba ambacho rais alikizungumzia ni kuhusiana na utafiti ambao unafanywa katika maabara. Amesema kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vimegundulika katika maabara ile, na yeye ambacho anakisubiria ni kuona waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu akija kutoa ripoti juu ya uchunguzi ambao umefanyika, uchunguzi ambao ungepaswa kukamilika tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2020, na Watanzania wengi wanachokisubiri ni kuona Ummy Mwalimu kwamba atazungumzia nini kuhusiana na uchunguzi ambao ungepaswa kufanyika katika maabara ya taifa. Bana, kitu cha nane ambacho rais pia alikizungumza, amededicate kwamba Watanzania wazidi kumuomba Mwenyezi Mungu, na kitu kikubwa ambacho amesema ni kwamba baadhi ya siku kama Ijumaa, Jumamosi na Jumapili zitengwe maalum kabisa kwa ajili ya kuliombea taifa, kwani hakuna kitu ambacho kitatuotoa katika janga hili la homa kali ya mapafu bila maombi. Bana, kitu cha tisa ambacho rais alikizungumza ni kuhusiana na mtoto wake kubainika kwamba ana maambukizi ya homa kali ya mapafu, na mfano huo aliutoa kama sehemu ya kuambia Watanzania wasiwe na hofu, kwani hata yeye anazungumza, lakini ndani yake alishamkuta mtoto wake mwenyewe kabisa wa kumzaa alibainika kwamba ana maambukizi ya homa kali ya mapafu. Lakini kwa sasa tunavyozungumza, rais anasema ya kwamba mtoto wake yuko poa sana kutokana na jinsi ambavyo alifuata njia za jadi kama kujifukiza pamoja na kunywa malimao na tangawizi. Kwa sasa amepona kabisa na anaendelea poa na anaendelea na shughuli zake. Rais kwa jinsi ambavyo alizungumza ni kwamba kwa sasa anapiga pusha. Bana, kitu cha 10 ambacho rais alikizungumza na kusisitiza ni kuhusiana na wanasiasa ambao katika mitandao ya kijamii still wanazidi kuzungumzia swala la homa kali ya mapafu, na yeye kwa upande wake anaona kuna baadhi ya watu wanachukulia swala hili kama swala la kisiasa na si swala la kitaifa. Kubwa ambacho anasema ni kila mmoja asimame kwa nafasi yake kulipambania janga hili na si kuelekeza lawama upande mmoja, hasa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa akizungumza mara chache kuhusiana na mipango ambayo amekuwa akiipanga katika janga hili la homa kali ya mapafu. Bana, katika Wizara ya Afya, rais siku ya juzi, ili kuthibitisha kwamba anafanya kazi, aliweza kumtengua ndugu Faustin Ndugulile ambaye alikuwa ni naibu waziri wa afya na nafasi yake kuchukuliwa na ndugu Godwin Mollel ambaye kwa sasa ameshaanza kulitumikia taifa katika kitengo hicho akiwa chini ya waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye watu wengi wanasema ni superwoman kwa mwaka huu 2020. Amekuwa ni moja ya wanasiasa bora kabisa ambao wamewahi kutokea, na nimeona baadhi ya watu kutoka jimboni mwake wamesema ya kwamba kwa kipindi hiki ana kura za kumwaga sana, kwani kazi aliyoifanya katika kupambana na janga la homa kali ya mapafu ni kazi kubwa sana. Bana, ni kwa mujibu tu yale ambayo rais aliyazungumza katika hotuba yake ya tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2020 na tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2020, ambacho mimi nimekuja kukuelezea ni kuhusiana na msimamo ambao aliotoa katika kupambana na janga la homa kali ya mapafu, na kikubwa ambacho yakakisimamia ni kupambana kwa namna ambavyo ameelekeza mwanzo na hadi sasa ndio namna ambayo anaisimamia. Bana, mimi nachokuomba zidi kuchukua tahadhari, zidi kuwalinda wapendao, kwani janga hili ni janga kubwa sana, na rais kitu ambacho akiamini ni katika kuvaa barakoa zaidi ya kuchukua tahadhari. Amesema unaweza ukavaa barakoa ukajikuta umefungwa mpaka ukafa. Sasa kitu cha msingi ambacho unapaswa kukifanya ni kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya waliozungumza katika kupambana na janga la homa kali ya mapafu. Bana, mimi kitu kikubwa kama nilivyokuambia, zidi kuchukua tahadhari, tuzidi kuyafuata yale ambayo rais aliyazungumza, na mimi nachokuomba hakikisha unanipa maoni yako hapa chini kuhusiana na masuala ambayo rais aliyazungumza kama nilivyokuchambulia ndani ya G Media Tiz, na hii ilikuwa ni top 10 ya kauli zake ambazo alizungumza siku ya jana pamoja na tarehe 3. Nilikuwa nakumbushia tu, lakini habari njema pia alisema kwamba mwaka huu mwezi wa 8 kuna tayari baadhi ya watalii ambao wamesha book ndege ili kuja kutembelea Tanzania, na kusema kikubwa ambacho amekifanya ni kumpongeza waziri wa maliasili na utalii ya kwamba wafanye haraka, lakini vile vile wasiweze kudondosha zile safari ambazo tayari ziko booked ili kuhakikisha kwamba uchumi wa Tanzania unainuka, kwani Tanzania ni moja nchi duniani ambazo ziko daraja la 3 katika nchi ambazo zina uchumi mbovu ama uchumi mbaya, nchi maskini, na nchi yetu ya Tanzania inahesabiwa. Ndio maana alisema katika kupambana na uchumi tuhakikishe kwamba tunazidi kuchukua tahadhari, tunazidi kuyafuata yale ambayo tunaelekezwa kila kukicha ili kuzuia homa kali ya mapafu kutuingilia katika nchi yetu ya Tanzania. Bana, behind the mic, behind the mic ulikuwa na mimi the update yako ambaye nimechukua muda huu kwa ajili ya kukufafanulia kile ambacho alikizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya jana kupitia hotuba maalum kabisa ambayo aliifanya wakati anaongea na Watanzania alipokuwa katika kanisa la KKKT kule kwa Chato ama.